Hawa operators wanakuja na watu kutoka sehemu nyingine huko hapa kwenye nchi yetu ambao hawajui hii mikataba. Kwa hiyo hawaajiri wale vijana ambao wanakaa karibu na ule mlima, ambao wanatoka kwenye vijiji vilivyo karibu na ule mlima. Kwa hiyo wale wanaotoka mbali hawaelewi, kwa hiyo wanalipwa kidogo sana. Je, hatuwezi kuweka uwiano fulani hasa kwa zile kazi, zile shughuli ambazo hazihitaji taaluma, kwamba hawa operators waweze kuajiri au kuchukua vijana kutoka kwenye kundi la wale ambao wanatoka karibu na mlima, kwa sababu hiyo ndiyo njia mojawapo ya kuwapa motisha?
Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kumekuwa na changamoto ya wageni kupata ajira kwenye maeneo ya hifadhi hasa kwenye mlima Kilimanjaro. Lakini Mheshimiwa Spika, katika mwongozo wa waongoza utalii kuna kiwango ambacho wamewekewa waongoza utalii ambacho hawa watumishi kwa maana ya wanaoomba ajira wanakuwa wanaomba kwa kuzingatia huo mwongozo. Lakini kumekuwa na changamoto pia kwenye upande wa kiwango kwamba mtu anapokuwa anahitaji ajira basi anapunguza kiwango kinakuwa chini ya mwongozo uliopo. Na waongoza utalii kwa maana ya tour operators wao wanazingatia zaidi kupata faida kwenye biashara zao. Kwa hiyo huyu mtumishi anapokuwa akiomba ajira na kwa kuzingatia kwamba waombaji wa ajira wanakuwa ni wengi, basi anapunguza kiwango ili aweze kupata ajira.
Mheshimiwa Naibu Spika, hoja ambayo imeletwa na Mheshimiwa Kimei inahusika pia na masuala ya mikataba ya ajira na stahiki za wafanyakazi na mfumo mzima wa uratibu wa ajira katika eneo la Mlima Kilimanjaro. Mheshimiwa Naibu Waziri ameliweka vizuri. Tayari ofisi, Wizara ya Maliasili na wizara yetu tumeweka ule mwongozo. Lakini tunawaomba sana wafanyakazi wote wanapokutana na changamoto zozote ambazo pia zinahusiana na sheria ya ajira na mahusiano kazini ya mwaka 2004 wajitahidi kuwa wanatoa taarifa mapema sana kwenye ofisi zetu za idara ya kazi.